Naitwa mtu wa Mungu Clear Malisa, napatikana Ubungo Riverside. Siku ya leo hapa airport tunapokea Mama Lily Java kutoka America. Niko na kundi na timu ya kina mama. Mama huyu amekuja kwa ajili ya kuwawezesha wanawake na amekuja kwa ajili ya siku tatu kwa ajili ya kongamano la wanawake. Mwenyekiti, karibu kwa ajili ya
Nashukuru sana kama mtumishi wa Mungu alivyoelezea. Mama Lily yeye anakuja kwa kuhamasisha wanawake na especially wajane pia, ili kuweza kuwaondoa katika lile neno ujane, kwa sababu ujane sio jina la mtu. Ujane ni neno tu, lakini sasa wapo akina mama wengine wajane ambao wameshajikataa kabisa na kuona kwa sababu mimi ni mjane basi sina chochote, lakini yeye amekuja kwa ile nguvu ya kumuonyesha kwamba mwanamke ni kitu, mwanamke anaweza. Kwa hiyo anatoa ile elimu ya kufanya mwanamke aweze pia na yeye kuonekana kama mwanadamu mwingine wa kawaida, aweze kuwa na ile furaha, aweze kuwa na ile upendo, sio tu katika biashara, lakini pia katika kiroho. Amekuja kuwainua wanawake katika hilo kupitia hii ministry yetu ya Kingdom Embassy ambayo iko Ubungo Riverside.
Tanzania has welcomed me with such love and such honor, so I'm definitely excited, and also to see the women. So I'm definitely excited to be here.
Anafurahi sana na anashukuru kuwaona wanawake wa Tanzania walivyomkaribisha Tanzania, na ni furaha iliyoje kuwa mahali hapa siku ya leo.
Yeah.
Okay, they say they understand that you have a foundation and it's supporting women. So they want to know, is there specific women that you're supporting or is it for all the women?
Well, the foundation supports widows and orphans. But when we're here in Tanzania, we'll be focusing on widows and being able to help them and giving them the needs that's required.
Okay, foundation hii ni kwa ajili ya wanawake wajane na watoto wa, I mean, orphanage ambao hawana wazazi. Lakini maalum hii siku mkutano huu amekuja kwa ajili ya kusupport wanawake wajane na kuangalia ni mahitaji gani wanahitaji ili aweze kusupport. They say we understand that in Tanzania we have a lot of prophetic ministry which are run by the male. Now you as a prophet, prophetess, a female prophetess, a prophetess, with your anointing that you have, what have you prepared to support or say to the women, give to the women using your anointed that God has anointed you and the grace that is work around you? What is that special gift that you have for the women?
Amen. So what I normally operate in is, other than the prophetic, is healing and deliverance ministry. So I break generational curses, and I create a foundation that's unbreakable for people to be able to stand on a rock that's unshakable and unmovable. So that's the foundation that I want to be able to give to women so that they're able to stand on something that can't shake them or break them.
Amen.
Amen.
Sasa yeye anasema kwa karama aliyo nayo, ana karama ya uponyaji na ukombozi, na amekuja ili kwa ajili ya kuvunja zile laana za familia, laana za wanaita generational curses, na vile vile kuwapa wanawake msingi ambao watasimama nao wa karama ili kuendeleza jamii na kusimama katika neno na katika hiyo karama aliyobeba atakayowaachia wao.
Chomoza, a hub of hope.